Imeandikwa hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, ya kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro, yani wewe ndiwe jiwe, ndiwe mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa ni mtu, na watu wote ambao watakuwa na tabia za mtu huyo. Kanisa inaanzishwa na mtu. Watu wote ambao hawatakuwa na nia na moyo kama wa mtu huyo ni mafisi, kama alivyosema Magembe,
Sasa naitisha maombi, wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Si fisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle.
kwa sababu kinyume cha kuwa kondoo, wewe ni mbuzi, ni fisi. Yesu, Herode alimuita mbweha, mingine aliita Mafarisayo, wakuu wa makuhani aliita majoka, wana wa majoka. Kwa hiyo nataka nikwambie, kama tu hauonekani katika tabia za kanisa, we ni lifisi tu, we ni lijoka tu, we ni limbweha tu. Mahali pengine kina Daudi anasema mbwa mfu, mahali pengine ni kiroboto. Sasa mara nyingi mifisi kwanza, watoaji wakubwa wa fedha kanisani sio wanaobaki mchungaji akihama. Watoaji wakubwa wa fedha kanisani, watoaji wakubwa wa sadaka zinazoweza kumwezesha mtu wa Mungu atimize maono aliyopewa na Mungu, atimize ramani ya picha aliyopewa na Mungu. Watoaji wakubwa wa sadaka, mafungu ya 10 na aina yoyote ya mchango ambao kibibilia, Biblia haina mchango, kwa sehemu kubwa ina sadaka. Watoaji wakubwa huwa hawezi kubaki yule mchungaji atakapokuwa na hama hapo au anatoka hapo, kwa sababu wametofautiana na mamlaka zilizokuwa pale, pengine zimeanza kuingilia namna yake ya mwongozo aliyoitwa na Mungu. Mara nyingi majamaa fulani mavivu mavivu yanayokuwa na chokochoko, unakuta kama nilitoaji basi linataka kumnunua mhubiri ili asiwe anakemea umalaya, asiwe anakemea mitabia michafu, kwa liwe tu linatoa sana pesa ili mhubiri huyo kumparalyze. Lakini mara nyingi ukisema, najua lugha nyingi, michango ya watu kanisani haiwi ya mali ya mchungaji binafsi. Kwanza ufahamu, haujui. Watu hawachangi kila mahali, na ndio maana hautakuta kila mahali. Kwa mfano, tukiweka mfano wa TAG, hautakuta kila mahali kanisa, penye kanisa pana shule. Hautakuta kila mahali penye kanisa wana eneo la ekari 3, ekari 4, ekari 7. Hautakuta. Watu hawachangi kila mahali. Watu hawatoi sadaka kila mahali. Watu penye mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Watu hutoa sadaka kwa ajili ya mtu, kwa sababu ya Mungu aliyemwona ndani ya mtu. Ngoja nikwambie, chokochoko zinaletwa na mijitu mivivu. Watu wema hawawezi kuhama kwenye kanisa ambalo bado ni kanisa. Sasa mifisi mara nyingi ndio inayopenda mali za bure. Mifisi, mifisi. Mimi nakupa uzoefu tena na tena. Mara nyingi watu ambao huanza kudai, wana kelele sana kwamba mchungaji akiondoka mahali, mali za kanisa, mali za kanisa. Uzoefu si watoaji wa mali hizo, wanakuwa hawajahusika. Yaani kama mali zenyewe ni bilioni 1, Kikundi kitakachobaki na hizo mali, mara nyingi unaweza kukuta kimetoa hata milioni 1 haijafika. Ni kikundi mara nyingi kinakuwaga na chokochoko, ndicho ambacho kinachomekea maneno mengi. Huyu anatukana matusi, huyu anatuchafua, huyu anajifanya mtakatifu sana, huyu. Uzoefu wangu nakwambia, mi nyani mzee, nyani mzee. Niliwahi kaa kwenye kanisa ambalo mimi ndo nilikuwa na mmoja wa waliokuwa na uwezo pale. Kwa nilikuwa namwezesha wezesha sana mchungaji. Nilikuwa na kwa makanisa vijijini nilikuwa nauza vitambaa, kumshonea shonea nguo, shonea shonea nguo kwa anapoenda kwenye vikao, anapoenda wapi, anakuwa na tunguo, na tukajenga kanisa, tofali za kuchoma. Mchungaji akanunua pikipiki, ingawa kwa sehemu kubwa ulikuwa uwezo wake binafsi. Enzi hizo, miaka hiyo, nakuhakikishia pana viumbe. Tulifanya ujenzi wa zaidi ya milioni kadhaa. Pana kiumbe alikuwa anaitwa mzee wa kanisa, aliwahi kutoa simenti moja tu, na simenti hiyo aichukua tu mahali fulani ukawa mzozo. Simenti moja tu, moja katika jengo la kanisa la milioni kadhaa, simenti moja. Mimi nilikuwa kaimu katibu, moja simenti. Huyo ndiye aliyempindua mchungaji na kuchukua jengo hilo. Huyo mchungaji alijenga ile kanisa kwa 80% ya mali yake. Watoto wake walikuwa wanaishi kwa shida. Kabla hajampindua, hawa wanaoitwa waangalizi walikuwa wanakimbizana, wanapishana hapo kanisani kumtengenezea skendo yule mchungaji, ili ikiwezekana wenyewe wahamishiwe pale. Mara kadhaa zilitengenezwa figisu za kumhamisha, kumtoa pale, zikashindikana, ili tu wao wanaoitwa waangalizi wenye vinasa waje pale, kwa sababu wanaona anaula. Lakini pia na hawa wanaokuwa wanaitwa wazee wa kanisa hapo, na wenyewe wakawa wanaangalia tu kabisa, mimi natakiwa niwe nakula mafungu ya 10 haya, niwe nakula. Wakamtengenezea figisu yule wa mtu wa Mungu, akalazimika, ilipoonekana hamna jinsi, wakamfukuza, akabadili ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa. Anyway, nikujulishe hivi, kanisa sio taasisi. Kanisa sio taasisi. Kanisa likishafika mahala mnaendesha kitaasisi, hicho ni chama cha siasa. Hicho ni chama cha siasa. Kanisa sio taasisi. Mali na vyovyote vinavyopatikana hapo sio vya taasisi. Vinavyopatikana hapo sio vya taasisi, sio vya watu wote. Viko chini ya mchungaji wa mahali husika. Yeye ndiye anayeenda kuvitumia aonavyo. After all, nataka ujue watu hawatoi mali kwa sababu watakuja kugawana, zitakuja kuwa zao. Zitakuja kuwa zao. Huyo mchungaji akifa, huyo mchungaji atakapokuja kuondoka, watu hutoa sadaka, hutoa mali kama shukrani kwa Mungu wanayekuwa wamemuona kupitia mtu, na huyo mtu anao uwezo wa mali hizo kuzifanyia chochote na amumfanyi chochote. Akiamua hizo mali azitumie ziwe za matumizi ya wote, ni sawa na moyo wake. Akiamua hizo mali ajenge kasri nyumbani kwake na kanisani mubaki mishimo mishimo, kwa sababu kwa sehemu kubwa mchungaji anao uwezo wa kutengeneza mazingira hayo watu wanaposhukuru Mungu aliyewatendea chochote, wakatoa vile vitu mikononi mwake, wakaweka kwenye kikapu kabisa cha kushukuru Mungu kwenye mikono yake. Yesu ndiye aliyekuwa anasema kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani baada ya watu kutendewa hilo jambo lolote. Lakini mwanamke mmoja Msamaria au mtu mmoja Msamaria alipopona, alirudi akamshukuru Yesu moja kwa moja mkononi, akasema wale 9 wameenda wapi? Na shukrani yoyote na kitu chochote alichokuwa nacho Yesu, hakuna aliyekuwa na kidai.
Yesu, kwa nini leo umehama, haujaenda Kapernaumu, haujawa hapa, haujawa kule? Chochote alichokipokea Yesu alikitumia alivyoona vema, wala akikuwa na baraza. Nini vyama mikanisa sasa imegeuka kuwa chama la siasa. Ndio maana mna mibaraza baraza, mibaraza baraza ya kujadili jadili, na ndio maana penye mibaraza pana migongano, pana mifisi ya kuzengea hivyo vitu vinavyopatikana hapo. Nasema mchango ya watu wanaotoa kanisani sio ya mtu binafsi. Kwenda zako wewe, hiyo sio kanisa, sio taasisi, kanisa sio chama cha siasa. Kanisani kwanza, kwa taarifa yako, hakuna kitu kinachoitwa mchango. Biblia inatambua kitu kinachoitwa sadaka. Watu katika kutoa sadaka yoyote, Daudi anasema katika vilivyo vyako Mungu tumekutolea wewe. Siku ambayo wanajenga hekalu, ni Daudi aliitisha vile vitu, akavikusanya vile vitu, vikawa kwa ajili ya yeye atakapokuja kufanya chochote. Vile vitu havikuwa vitu vya ile jumuiya, vilikuwa chini ya Daudi aliyevikusanya, lakini watu walitoa vile vitu kama sadaka. Sadaka nini? Daudi wamemuona kwenye njia za Mungu. Sikia mtu wa Mungu, nimekwambia hivi, michango haitolewagi popote pale. Mfano huku TAG kuna watu, kuna wachungaji wa TAG wameshindwa hata kuwezeka hiyo nyumba, wana mashimo mashimo tu makanisani. Kwa nini kama michango inayochangwa kanisani ni ya kanisa, kwa nini kule hazijachangwa? Penye mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Ni mifisi. Sikia, sina maana tunamchochea Magembe na mchungaji mwingine yoyote aliyewahi kuhama akaacha mali, adai mali. Kuacha mali kwa mijitu inayopenda mali bila kujua hii mali ni jasho limetumika, ni nguvu ya ziada imetumika, watu hawa wakajitoa kwa mioyo. Kuiachia mijitu inayopenda vya bwerere, hiyo ni ushindi kwa unayeacha, ni ushindi kwa unayeacha. Bweka sana kwa sehemu kubwa. Unayetukana ni rifishi tu. Mali ni ya taasisi, mali ni ya kanisa. Unalijua kanisa wewe? Chama cha siasa unaita kanisa. Kanisa ni mtu, kanisa ni mtu. Kanisa sio mifisi iliyojazana haliombi, haliko mstari wa mbele kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, ila lenyewe lipo tu kuangalia ila wachungaji akija kuhama tutamchomeka mtu wetu yule, akija kuhama nitakuwa ndo mimi, na ngoja na mimi nikasomea uchungaji, ngoja na mimi ili siku ya siku nije nilete nichomeke figisu figisu, ujue aje ahame nije niingie hapa. Kwa hiyo sikia, mimi ni mtu ambaye ningeweza kupata faida kubwa sana, kubwa sana. Mimi nimeanzisha kanisa, mimi ni maarufu, watu wananifuata, wachungaji na wahubiri. Mimi ni vigumu tu kunifuata kwa sababu sipendi lifisi linifuate, lichungaji inayopenda tu umaarufu wangu, kukusanya watu kupitia umaarufu wangu. Lakini wachache walionifuata, wachache tulioanzisha pamoja nao, mimi walipohama sikuchukua chochote kwao, sikuchukua chochote, sijapungukiwa na kitu. Mimi kanisa ni watu, sio mali, sio vitu, ni roho za watu. Mimi kama kuna watu bado wanaamini kuwa pamoja na Mbarikiwa tunakuwa salama zaidi. Kuna neno la Mungu la kweli la kuponya mioyo yetu, fahamu zetu na maisha yetu. Sisi huwa tunaanzisha pembeni, tunamwachia yule mtu vitu vyote aliyeanzisha pale, na huwa anawaagiza waumini kwamba msitoe kila mahali, na Biblia imesema msitoe sadaka zenu kila mahali, toeni nilipoliweka jina langu, nilipomweka mtu wangu mwamba. Biblia ndivyo ilivyosema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Usitoe sadaka kila mahali, weka nilipoliweka jina langu. Huwa naambia toeni sadaka kwa mtu ambaye mnaona mmemuona Mungu kupitia huyo, mmemuona Mungu kupitia mahali hapo. Usitoe sadaka kwa sababu zitakuja kuwa za kwenu baadaye. Toa sadaka kwa sababu umemuona Mungu, huyu ana haki, akitaka ajenge nyumba yake, akitaka anunulie gari lake, akitaka anunulie chakula chake, ni yeye.
Na akiviweka vile vitu akaboresha mazingira ya nyie kusali, bado huyo mtu hivyo vitu vichukulieni ni vya kwake, kwa sababu angeweza kujenga akaviandika kwa jina binafsi kule, ulikuwa uhuru wake. Na hiyo wanatumia wachungaji wengi, wanatumia wahubiri wengi. Unaona kanisani kuna mishimo mishimo, lakini nyumbani kwake ana kasri, amejenga hoteli, ametengeneza mahali. Lakini kwa mujibu wa Biblia naye anakuwa kwenye dhambi. Hofu tu ni kwamba mifisi itakuja kumnyang'anya, naye ni dhambi. Vitu hivi tunavyovipata tunavipata kwa ajili ya kunufaisha wengi, hata kama baadaye watakugeuka hao na kuanza kuvitaka, kuleta chokochoko, kusema umetutukana, unatuchafua. Mimi waamini huwa naambiaga, toeni sadaka kwenye mazingira yaliyowasaidia mwe mnaomba mkaponya roho zenu. Toeni sadaka kwenye mazingira yaliyopelekea, yanayofanya mtu huyo pengine anaongea kitu kinawaponya. Mshukuru Mungu, imeisha. Atakitumia kwa manufaa ya wote, amen. Atakitumia kwa manufaa yake binafsi, amen. Yaani unajua ni kitu kanisani huko ndo anaonewa dagaa. Shukrani tunazotoa kanisani ni mfano wa shukrani ambazo mtu anaweza akatoa hospitali, mtu anaweza akatoa kwa mganga, kwa sababu pengine kaponywa au kapewa shahidi ya kwamba ndo atapona. Vile vitu haviwi vya wote mliotoa pale. Kanisani tunatoa kama shukrani, haviwi vya wote mliotoa pale. Unajua tu ni huku kwa sababu kuna mbinyo fulani ambao unatumia huo udhaifu wa sheria kuhakikisha apawi na mtu mwenye msimamo. Akianza tu kuwa na msimamo wa kukataza maovu, anaanza kuingiziwa chokochoko, anatukana, anaichafua kanisa. Na akijua kabisa aidha akubali mali zimpotee ama aache msimamo na yeye liwe lifisi kama mifisi inayokuwa hapo. Lakini akishia naye kuwa ameokoka kweli, anatema hizo mali, analala mbele, anaimba wimbo ninyang'anye vyote niachie Yesu, anaimba wimbo na kukabidhi vyote, na baki na Yesu, na baki na imani, na baki na msimamo, na baki na ukali juu ya maovu. Najua mi wanadamu mmeharibika, muona misimamo mali ya taasisi za kanisa. Unalijua kanisa wewe? Kanisa ni mtu, na kama kuna watu wamekusanyika pale wenye moyo wa mtu huyo, ambao mtu huyo akihama anahama na watu hao, kwa sababu mioyo ya watu wale ni moyo wa mtu ule, moyo wa mtu ule ni mioyo ya watu wale. Sawa bwana, yanatosha. Pengine nikusomee tu hili katika Kumbukumbu. Somea hili katika Kumbukumbu sura ya 10 na ngapi hapa? Sura ya 12 kama sijakosea, 12. Hilo rahisi tu kabisa. Sura ya 12 mstari wa 13. Ujiadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Anapopachagua Bwana kwa mtu anayekuwa kanisa ni mtu. Nimekusomea katika kitabu cha Mathayo kwamba wewe ni Petro, wewe ni jiwe, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu haitaliweza. Najua niseme nisemavyo, bado nitakula matusi tu na mifisi. Kwa sehemu kubwa mnaonitukana ni mifisi, tena kwa sehemu kubwa, na kuhakikishia hata si watoaji wakubwa wa michango.
Hiyo mnayoita michango au sadaka kanisani sio watoaji wakubwa, na kama ni watoaji wakubwa, mnatoa ili kumnunua mhubiri huyo asiwa na kemea machafu yenu, asiwa na kemea ofisi wenu. Upo? Yanatosha. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja kutoa hukumu na maamuzi ya mwisho baada ya ubishani wote huu. Hiyo ni maana ya neno Maranatha.